Filamu tunaanza tukiwa sokoni na mwanadada mmoja anaitwa Nara. Kafika hapa moja kwa moja akaenda katika duka la mtaalamu. Huyu mtaalamu anaitwa Auo. Yeye ni mtaalamu wa tiba ya mapenzi na alikuwa hapa kuwahudumia wateja wake. Binti kafika hapa akawa amempatia karatasi imeandikwa lintrik. Binti akawa ameelewa somo. Baada ya kuwa amemaliza tiba na watu wengine, akawa amekutana na mwanadada Nara. Akamwambia kwamba ni muda mrefu sana hajapata mteja mwenye kuhitaji huduma kama hiyo, kwa sababu ni huduma ambayo inahitaji muda wa kutosha. Lintrik ni moja ya uchawi wenye nguvu sana. Mtaalamu akaeleza kwamba uchawi huo ni hirizi ya zamani ya mapenzi kutoka Java, lakini akawa ametoa onyo kwamba kadiri nguvu ya uchawi inavyozidi kuwa kubwa ndivyo hatari yake inavyoongezeka zaidi. Ndio maana watu wengi wanakwepa sana kufanya tambiko hilo. Lakini binti Nara akasisitiza kwamba yeye yuko tayari kukabiliana na gharama ya aina yoyote. Mtaalamu huyo akaanza kufanya kazi. Baada ya muda akasema kwamba mbona huyu mtu tayari amekwisha kuhama kabisa, moyo wake upo kwako, yuko kwa mtu mwingine. Nara akasema kwamba bado anahitaji tambiko hilo lifanyike, hajali chochote, anamuhitaji huyo mtu arudi kwake mara moja. Mtaalamu akasema kwamba lakini hii itakuwa ghali. Nara akawa ametoa kibunda, kibashi kimoja kimenona. Mtaalamu akatai pesa, akawa amechukua mara moja na akaanza kufanya kazi. Akamkabidhi msaidizi wake anaitwa Kirko. Usiku huo wakawa wamechimbua kaburi moja. Mtaalamu akaweka karatasi ndani ya mdomo wa maiti ambayo ilikuwa ndani ya kaburi hilo, akiwa anaomba ruhusa ili atumie nguvu zake. Kisha akamwomba Nara nguo ya ndani ya huyo mtu ambaye anataka afanyiwe kazi. Baada ya kuipokea nguo ya ndani, akawa ameipangusa juu ya mwili wa maiti hii, kisha ikawa imeambatanishwa pamoja na picha ya mlengwa, yani mwanakaka Ario. Ibada ya kumloga mwanaume huyo ikaanza mara moja. Mtaalamu akaita mizimu kila kona ili ije imsaidie katika jambo lake. Anaisi mizimu isimuangushe katika ibada hiyo. Kweli baada ya muda mtaalamu akaona kuna viumbe wengi sana ponkom mizimu mbele yake, na baada ya muda kidogo tu pepo mkuu akawa muonekana hapa, ndio pepo ambaye yeye alikuwa anamhitaji amsaidie katika hii ibada. Alo, karibu Swahilimaktaba, tuangazie kisa hiki kwa undani zaidi. Kwa wale ambao bado hamjanifuata katika WhatsApp channel, link iko kwenye comment. Tukio linahamia moja kwa moja kwa mwanaume ambaye alienda kulogwa. Huyu mwanaume anaitwa Ario, yuko na mke wake. Mke wake anaitwa Andini. Wanapendana sana, ni watu ambao wanaishi kwenye ndoa yao kwa furaha kubwa kweli kweli. Baada ya kuwa wamejifanyia usafi, wakaenda moja kwa moja kwenda kuoga pamoja, sio kama nyinyi wengine mnaoga kwa kuviziana kama tokeni za ruku. Sasa mwanamama yeye anaendesha mgahawa wake, na mara nyingi chakula ambacho yeye amekuwa akikihudumia anauza supu ya vichwa vya mbuzi. Siku moja Andini akamwomba Ario apumzike, asiende kazini, anahitaji muda mwingi sana pamoja na mpenzi wake wake pamoja. Lakini mwanaume akasema kwamba atalifanyia kazi hilo, lakini kwa sasa anahitajika kufanya kazi kwa bidii ili walipe madeni mengi ambayo bado anadaiwa. Baadaye walipofika mgahawani ambapo Andini akawa amekutana na mdogo wake anaitwa Amara, akiwa hapo yuko pamoja na mjomba wao anaitwa Baguio. Sasa wakiwa hapa, mjomba huyu inaonekana wazi kwamba alikuwa hampendi kihivyo Ario, na alikuwa analionyesha wazi kabisa jambo hilo. Baada ya wao kuondoka, yani mjomba pamoja na Amara walivyoondoka hapa, Andini ikabidi kuomba radhi mume wake kwa tabia ambayo mjomba wake mara nyingi amekuwa akiionyesha. Andini ana wafanyakazi wawili mgawani hapa, kuna Yanto pamoja na Lilian. Biashara ya huyu mwanamama ilikuwa nzuri sana, wateja wengi walikuwa wanapenda kuja kula chakula hapa. Wakati wanakula, kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mmoja wa watoto wa wateja, akawa anarekodi watu jinsi ambavyo wanakula chakula hicho kwa kujinoma. Muda mfupi baadaye, binti Andini alipokuja kumhudumia mteja, akaweka sahani yenye kichwa cha mbuzi hapa. Dogo yuko bize kurekodi tu, mara kichwa cha mbuzi kilikuwa kimefungua macho. Dogo akawa ameshtuka sana. Usiku huo kukaonekana kuna mpira wa moto umeingia moja kwa moja katika nyumba ya Andini pamoja na Ario. Mwanadada Andini alikuwa anaandaa kitanda kwa ajili ya kupumzika, akahisi kama kuna mtu nyuma yake amejifunika shuka, lakini baada ya kugeuka hakuna kitu eneo hilo. Akiwa bado haelewelewi, jikoni kukaanza kusikika kelele, mvuke huo. Alipotoka kwenda kuuzima, akaona kama kuna mtu kajificha nyuma ya pazia, na jikoni tena pale makelele yakaanza tena. Binti kugeuka akaona kuna maiti iko sakafuni, na maiti hiyo ina vibe la kutosha. Binti kwa hofu akawa amepiga kelele, akashtuka kutoka ndotoni. Akiwa hapo, kumbe kuna marehemu mmoja kapewa kazi yake, hawezi kuacha kazi bure bure, yuko juu hapa. Binti anakuja kushtuka, maiti hii hapa, akawa ameshtuka tena kutoka ndotoni. Baadaye binti akiwa na mme wake akalalamika kwamba mme wake hampi muda wa kutosha. Alio akasema kwamba kazi yake inamlazimu mara nyingi kutoka nyumbani, mara nyingi Nyingi amekuwa ni mtu wa kusafiri safiri. Andini akasema kwamba anampenda sana mume wake na hawezi kuishi bila yeye, anamhitaji muda wote awe kando yake. Wakati huo huo mwanadada Nara akawa anamtumia Ario ujumbe. Baada ya muda akaamua kumpigia kabisa simu moja kwa moja. Jamaa akawa amechukua simu na kwenda kuongea naye nje. Kumbe mwanamke wake alikuwa macho. Andini ikabidi kusogea kwenda kusikiliza hayo maongezi kwa siri siri. Nara alikuwa analalamika kwamba tangu Ario kwenda kwa mke wake amemsahau sana yeye. Mwanaume akasema kwamba atampigia kesho kwa sababu alikuwa amelala. Binti akiwa bize kumsikiliza mme wake upande wa mbele, mme wake akawa ametokea nyuma yake na kumuuliza unafanya nini hapa? Binti akasema kwamba alikuwa na kiu cha maji. Mke akawa amemuuliza ulikuwa unaongea na nani? Jamaa akawa amedanganya kwamba alikuwa anaongea na mfanyakazi mwenzake anaitwa Nawi. Akasema kwamba kesho ni lazima aondoke kwa sababu amepata safari ya kikazi. Upande wa mdogo wake Andini, yeye alikuwa anaishi pamoja na mjomba wake Baguyo. Baguyo akawa amemwagiza Amara aende kwa dada yake kwenda kumletea chakula, mshikaji ana njaa. Kweli binti akawa ametoka hapo moja kwa moja akaenda katika mgahawa wa Andini. Baada ya kufika hapo, mgahawa upo tupu na sio kawaida kabisa. Sasa mfanyakazi Lilian akawa amemwambia kwamba Amara, hali imekuwa mbaya ghafla, wateja hawaji, yani hawajui kabisa sababu ni nini. Chakula mara nyingi kimekuwa kikiharibika na supu inamwagwa tu. Wakiwa hapo, mara kuna mteja mmoja akawa ametokea hapo. Huyu sio mwingine ni binti Nara, kafika hapa anahitaji chakula kiandaliwe kwa ajili yake. Kweli kilikuwa kimeandaliwa chakula na Andini akawa amempelekea. Nara akasema kwamba mbona kama huu mgahawa leo hauna watu kabisa, kuna nini? Andini akasema kwamba hajajua chochote, hili ni jambo ambalo pia linamshangaza na sio kawaida kabisa. Nara akamwomba kwamba mimi siwezi kula chakula peke yangu, naomba ukae pamoja nami unipe company. Kweli Andini akawa amekaa pamoja naye, wakaanza kupigapiga stori. Andini akawa amemsifia sana rangi za kucha zake huyu binti Nara ziko vizuri. Yeye akawa amejisikia vibaya na akawa amejaribu kuficha kucha zake kwa sababu hazionekani vizuri. Nara akasema kwamba usijali, akawa amempatia rangi kama zawadi, lakini huyu binti akawa amekataa licha ya kuwa amehamasishwa sana kuichukua hiyo rangi. Binti kwenye kulipa pesa akawa amelipa pesa nyingi sana. Andini akajaribu kumrudishia, lakini Nara akawa amepata ujumbe moja kwa moja, akawa amenyanyuka na kuwa ameondoka hapo. Hivyo akawa ameacha pesa pamoja na rangi yake ya kucha hapa. Siku moja, mmoja kati ya wafanyakazi wa binti Andini, yani mwanakaka Yanto, kwenye kupitapita zake akawa amemuona Ario pamoja na Nara, na akawa amemuona Ario anaingia katika gari ya Nara. Hivyo mshikaji akawa amechukua na ushahidi kabisa, hili jambo sio la kukosa. Upande wa nyumbani kwa Andini siku hiyo, mdogo wake Amara akaamua kuungana pamoja na dada yake ili alale hapo, kwa sababu aliamini dada yake ni mpweke, mme wake hayupo. Sasa katika story Andini akawa anapaka ile rangi ambayo aliachiwa na Nara. Wakiwa hapo wanaendelea na story, mara akasikia kuna sauti za ajabu sana upande wa juu, hivyo ikabidi kutoka hapo kwenda kuangalia ni nini hicho. Bidada Andini alipopanda juu akaona kuna giza, ikabidi kuomba tochi. Tochi kuwashwa, kuna mzimu ukaonekana hapo na ukawa umetoweka, lakini wao hawakuuona. Andini baada ya kuchunguza hakuona kitu kingine, ingawa kweli kulikuwa kuna kiumbe hapo na yeye hakujua. Basi wakaenda kulala. Baada ya muda Andini akahisi kama kuna kitu kinamtembelea kwenye miguu, akajua pengine ni mdogo wake, akamwambia usinisogezee miguu. Lakini baada ya kugeuka kumwangalia mdogo wake, mdogo wake kasinzia, yuko fofofo. Sasa binti alikuwa anashangaa nani anayemgusa miguu. Baada ya kufunua shuka akaona kuna kitu kimeshuka kama nyoka. Binti alivyotazama chini ya kitanda akamwona mdogo wake tena yuko huko. Kurudi juu ya kitanda anamuona mdogo wake. Dada akasingizia kwamba nimeona nyoka chini ya kitanda. Walipotazama hakuna kitu chochote, ikabidi kujituliza tu, wakalala. Siku iliyofuata biashara ikaendelea kudolola zaidi. Yanto akamwambia Aden pamoja na Lili kwamba alimuona Ario akiingia katika gari la mwanamke mwingine na aliwapiga picha. Sasa kwenye kuthibitisha hilo jambo, mshikaji anaangalia picha kwenye simu, haoni, anajiona yeye ndo kajipiga selfie na kata aliwapiga watu kabisa picha kama ushahidi. Hivyo Andini hakuamini kabisa hii habari, akasema kwamba mume wake yuko safarini. Baadaye jioni Andini alivyorudi nyumbani akawa anamsubiri mume wake, mara mlangoni pakawa pamegongwa hodi, akajua ni mume wake, katoka hapo kwa furaha kwenda kumpokea, lakini akawa amekutana na mdogo wake Amara yuko hapo, na sio yeye tu, kaja na Yanto, Lilian pamoja na mjomba wao wamefika hapa kumpa company kwa sababu wanajua mume wake bado hajarudi. Basi wakiwa ndani, watu wako bize kucheza kibao kimoja hivi cha nyoka kupanda ngazi. Muda huo mjomba yeye yuko bize na mambo yake, lakini mjomba akawa amehisi kabisa kuna kitu sio cha kawaida ndani hapa, hivyo mara moja akaamua kwenda kuweka ulinzi kwenye nyumba hii mlangoni. Akiwa ndani akahisi kabisa kuna nguvu mbaya, na akahisi kabisa huku juu ya dari kuna kitu sio cha kawaida. Alivyopanda huko akawasha kiberiti, anatazama huku na huku, kiberiti.
Mara kikao kimezima. Akajaribu tena kukiwasha, akaona kuna kichwa cha mbuzi kiko hapo ukutani, kikao kimemshtua. Mara ghafla akaona pepo wa kutisha yuko mbele yake. Sasa kwa hofu kwenye kurudirudi nyuma, akawa ameteleza na kuwa ameanguka chini kutoka juu ya dari. Wote wakawa wamefika hapo kwenda kumsaidia mjomba. Wakiwa hapo, kichwa cha familia kikao kimefika hapa Alio, hivyo wengine wote ikabidi kuondoka hapo, wakabaki mme pamoja na mke ndani hapa. Andini akamuuliza mme wake kwamba ulikuwa wapi, mbona ulikuwa unijibu meseji wala kunipigia simu na sio kawaida yako? Mwanaume akasema kwamba mimi nilitarajia mke wangu ungenipokea kwa muonekano mzuri, umejiremba, unanukia vizuri na sio kunukia jasho, unaonekana mchafu mchafu tu namna hii. Andini akauliza tena mme wake, ulikuwa wapi? Mwanaume akawa amejibu kwa kukasirika, akasema kwamba sehemu ambapo alipokuwa kikazi hapokuwa na mtandao kabisa, kisha akawa ameondoka hapo kwa hasira. Baadaye Alio akiwa bafuni, mke wake akampelekea maji ya moto. Akafika hapo akamsikia mme wake anaongea na simu bafuni huko kwa siri siri. Baada ya kutoka hapo akamkemea sana kwa hiyo tabia ya kujisogeza sogeza, akamwambia kwamba nenda kaoge kwa sababu haunukii vizuri. Andini akawa anajiangalia kwenye kioo, mimi kwani nina kasoro gani? Binti akaanza kujisikia vibaya sana kuhusiana na muonekano wake. Sasa si akawa amevua pete yake, mara ikawa imeanguka chini, hivyo akaanza kukomaa kuiokota hiyo pete. Chupa ya shampoo ikawa imeanguka chini na ikawa imemwagika. Akatafuta pete kweli akawa amefanikiwa kuipata, lakini nyuma yake kuna mzimu. Binti hakujua. Baadaye kwenye kujisafisha kufuta ile rangi ya kucha kwenye vidole, anashangaa kwamba rangi haifutiki. Kung'ang'ana kuifuta, rangi inatoka pamoja na kucha zake. Binti hili jambo lilikuwa limemshtua kweli. Kujaribu kutoka hapo kwa hofu, akawa amekanyaga ile shampoo, akawa ameanguka chini. Akiwa hapo kuna mkasi ulikuwa upande wa juu, kidogo tu mchome, akawa ameukwepa kwa wakati. Usiku huo simu ya Alio ilikuwa inaita. Andini ndiye alikuwa anasikia, mwanaume kalala. Binti akajaribu kuipokea, lakini hakuna mtu yoyote aliyeongea hapo. Ghafla kuna video call ikawa imepigwa hapo. Binti akawa ipokea, akaona kuna mlango tu na unafunguka polepole. Mara kuna kiumbe kimoja kilikuwa kimeingia hapo. Kwenye video kuna mtoto mmoja kajifunika kitambaa cheupe, anakimbilia usawa wa kamera. Hili jambo lilikuwa limemshtua sana Andini, bila yeye kujua kwamba nyuma yake kulikuwa kuna kiumbe cha giza. Mume wake Andini baada ya kushtuka akaichukua simu yake na akawa amemkemea kabisa mke wake tabia ya kushikashika simu zake. Asubuhi iliyofuata mwanamke usafi bana, kwenye kuandaa nguo za mume wake ili kwenda kuzifua, sikikadondoka kichupa cha rangi ya kucha. Binti akaenda kumuuliza mume wake, hii chupa ni ya nani na imefikaje kwenye nguo zako? Mwanaume hakujibu chochote, yuko busy tu na mambo yake. Binti ikabidi kumuuliza vizuri ili apate ukweli kuhusiana na hiki kitu anachokiona, na akawa amemwambia kwamba amekuwa akikumbana na mambo ya ajabu ajabu sana ndani hapo. Mshikaji akasema kwamba wenda wewe umeanza kuwa mwenda wazimu, nenda kamuulize mjomba wako kwa sababu yeye pia anaamini sana hayo mambo, usiniulize mimi. Andini kusikia hivyo akasema kwamba wenda mjomba alikuwa sahihi kukuhofia wewe, kwamba sio mtu sahihi kabisa kwangu. Wakati huo huo mlango uko umegongwa, wakaenda kufungua, sio mwingine ni binti Nara kafika hapa. Kafika hapa kama mgeni. Andini akawa amemuuliza Nara, nini kilichokuleta hapa? Yaani nikusaidie nini wewe kama mgeni? Nara akasema kwamba yeye pamoja na Alio wana mahusiano ya muda mrefu sana, na kama Alio hayuko hapa basi yuko kwangu. Hili jambo lilikuwa limewashtua wote, lakini akawa amefafanua akasema kwamba uhusiano wetu ni uhusiano wa kibiashara. Akamsifu sana Alio kwamba ni mtu mwema na anahudumia vizuri sana watu wake, na akawa amemwambia Andini kwamba ana bahati sana kuwa na mume kama huyu, amshukuru Mwenyezi Mungu. Baadaye Nara kuwa ameondoka hapa kuacha kasifia sana hii ndoa, Andini akawa amemuomba msamaha mume wake. Mume wake akamwambia kwamba inabidi ujipambe, ujirekebishe, uonekane mzuri. Jamaa alivyoondoka hapo, baada ya kumtazama mke wake kwa mbali, mke wake anaonekana ni kibibi na sio piskali tena, hii ikiwa ni dalili ya uchawi mweusi. Siku iliyofuata mgawani Alio akawa amefika hapo, anahitaji supu siku hiyo. Sasa akiwa hapo, mjomba pia akawa amefika hapo, akawa muungana pamoja na Alio, wakawa wanapiga piga stori mbili tatu. Sasa mjomba ana biashara yake, na biashara hiyo anaomba sana apate wateja wengi wamuunge kwenye biashara yake. Huyu mjomba anauza majeneza. Sasa kwenye story story akawa amedondosha kiberiti chake chini, alipoinama kukiokota akaona kuna mzimu huko nyuma ya Alio. Huyu mjomba ana macho mengine, ana jicho la tatu, anaweza kuona vitu ambavyo havionekani katika macho ya nyama. Na baada ya kunyanyua kichwa chake akaona Alio amezungukwa na mizimu kibao ndani hapo. Mjomba mara moja akawa ameaga na kuondoka, akahisi kabisa kuna jambo sio la kawaida. Baada ya kufika nyumbani akawa anatazama kitabu kimoja chenye hayo mambo ya kiroho, kisha akawa amechana kurasa moja humo. Moja kwa moja tuame upande wa mtaalamu, ambako binti Nara kafika kwa mtaalamu Auo, ameenda kulalamika, anasema kwamba huo uchawi uliofanya haujatoa matokeo ya moja kwa moja, yani kama upo slow sana. Nara anasema kwamba anataka Alio akae nyumbani kwake mara moja. Mtaalamu akamwambia kwamba kuna mtu ameingilia uchawi huo, ndio maana huo uchawi uko taratibu. Akaeleza kwamba ili ufanye uchawi huo uwe na nguvu zaidi, ni lazima Nara mwenyewe ahusike kwenye ibada hiyo ya kichawi yeye mwenyewe. Binti kweli siku hiyo akaenda moja kwa moja katika nyumba ya kina Nara na akawa amekata nywele za binti Andini.
Kwa ajili ya kwenda kufanya uchawi mweusi. Akafanya tambiko hilo la uchawi akimtaka Alio, iwe jua iwe mvua, jamani lazima awe wa kwake, huba linoge kwake. Mara moja Alio nyumbani kweli akawa amekaa kama kapagawa, akachukua simu mara moja akawa ametoka nyumbani hapo. Mke wake baada ya kuamka akaanza kumtafuta mume wake, tafuta tafuta kila kona, hakuna mtu. Kwenye dirisha akaona kuna pepo mmoja anajaribu kuingia ndani hapo. Alipogeuka akaona kuna pepo yuko hapo pamoja na viumbe wengine wa kutisha, mizimu wakimsogelea. Kwa hofu akapiga kelele. Ghafla akawa amejikuta huko makaburini. Sasa binti akawa anashangaa kafikaje tena huku? Sasa kwenye kutembea tembea, mara akamuona mume wake anagonga kichwa chake kwenye kaburi. Baada ya kusimama, binti akiwa na hofu ikabidi kutimua mbio, akakutana na pepo mmoja. Binti akawa ameamka tena, yuko nyumbani kwake, sio kitandani tena. Aliponyanyuka hapo, akaenda moja kwa moja kwenye chumba chake kwenda kumwangalia mume wake kama yuko huko. Mume wake hayupo. Akaenda hadi kazini kwake, yeye pamoja na Yanto pamoja na Lilian wakiwa huko kwenda kumuulizia mume wake kama yuko huko, lakini kiti chake kiko tupu. Mwanaume kaenda wapi? Muda huo huo wao wanahangaika kutafuta mwanaume yuko wapi nyumbani. Sasa mjomba pamoja na Amara wakawa wamefika hapa. Mjomba mara nyingi amemfundisha huyu binti Amara namna sahihi ya kufukuza huu uchawi. Hivyo akafika hapa anamuomba binti amsaidie, anahisi kabisa kuna mambo ya kishetani kwenye hii nyumba. Kweli kwenye kutafuta tafuta akawa amepata kifurushi ambacho kilikuwa kimefungwa na vitu vya kichawi ndani yake. Baada ya kuthibitisha hilo, akawa ametambua kabisa alichokuwa anakiwaza juu ya nyumba hii yuko sahihi. Akawa amemwagiza Amara afunge milango pamoja na mapazia yote, kisha yeye afanye kazi ya kuomba tu. Yeye anahitaji kufanya jambo ili kujaribu kutatua huu uchawi. Yeye akalala chini, binti akaanza kuomba kweli. Kwa mtaalamu auo, yeye alikuwa busy sana na mambo yake ya kichawi tu, lakini akawa ametambua kabisa mbona kama hii ngoma kuna mtu kaingilia. Na ni kweli mjomba akafika katika huu ulimwengu. Mara moja mtaalamu naye akaanza kufanya mambo yake. Mjomba akaja kushtuka yuko ndani ya jeneza. Sasa upande wa Amara ambaye alikuwa amepewa jukumu la kuendelea kuomba ili ibada inoge zaidi, yeye akawa amesikia kelele upande wa juu kwenye dari, hivyo akawa ametoka hapo kwenda kuangalia huko kuna nini. Akiwa huko akaanza kusumbuliwa na kichwa cha mbuzi. Binti akaanza kuita mjomba, mjomba, mjomba. Mjomba mwenyewe yuko ndani ya jeneza, anakuja kushtuka mzimu huko huko chini yake unamsumbua. Sasa binti Amara baada ya kujaribu sana kumwamsha mjomba wake, mjomba anakuja kuamka kurudi kwenye ulimwengu wa kawaida. Udongo umemjaa. Mtaalamu upande wa pili huko ulimwengu mwingine anacheka, amekosa kumzika muuza majeneza. Amara akamwambia kwamba kuna kitu kiko juu ya dari huko, hivyo wakawa wameenda kwenda kuangalia. Walipofika huko hawakuona kitu kingine, lakini wakiwa huko kuna kitu cha ajabu kilikuwa kimemshika Amara, ila mjomba akawa amefanikiwa kumuokoa. Walipotoka nje ya nyumba, mjomba akamwambia Amara kwamba ampigie Andini, amwambie kwamba asirudi nyumbani hapa, ni hatari, yeye anakwenda kutafuta msaada. Ngoma bila vijora inogi. Wakati huo huo Andini yeye yuko busy sana kumtafuta mume wake. Wakaenda mpaka sehemu ambapo mara nyingi alikuwa anaenda kuchukua chakula huko. Akiwa huko, wafanyakazi wakamwambia kwamba hawajamuona mwanaume wake. Ghafla akawa amemuona Alio akiwa na Nara nje hapo. Binti kwa hasira akapiga kelele akimuita Nara kwamba ni mharibifu wa ndoa yake. Kwenye kuwafuata, Nara pamoja na Alio wakawa wamefanyikiwa kuingia ndani ya gari, wakawa wamejifungia, na binti akawa ameondoka bila kujali mtu yoyote. Andini akawa amebaki barabarani akiwa analia kwa uchungu. Usiku huo Yanto pamoja na Lilian wakampeleka Andini kwa mjomba. Tukaonyeshwa hapo zamani za kale kwamba Alio alikuwa anapenda sana chakula cha Andini na alikuwa anapenda sana kufika kwenye mgahawa hapo. Huo ukaribu uko umewasogeza zaidi, na mshikaji akawa amemsupport sana huyu binti kukuza biashara yake hadi akawa amemposa Andini na akawa amemuoa kabisa, na wakawa wanaishi kwa furaha sana hapo mwanzo. Binti Andini alikuwa analia kila anapokumbuka nyakati nzuri alizopitia pamoja na mme wake. Mdogo wake yuko hapo kwa ajili ya kumfariji. Binti Andini akamwambia kwamba ana ujauzito wa Alio. Baadaye mjomba akamwambia Andini kwamba mme wako amerogwa na uchawi wa lintrik, akieleza kwamba mwanamke aliyejaribu kumloga mme wako kwa kiasi kikubwa amekwisha kufanyikiwa. Andini akiwa na hofu akasema kwamba anahitaji mtoto wake alelewe na baba yake, hataki kumlea mtoto akiwa mwenyewe. Mjomba akamwahidi kwamba atamsaidia, lakini sio jambo jepesi. Wakati huo huo Yanto pamoja na Lili wako mgawani. Yanto anamuelewa sana huyu binti, sema tu binti yeye ndo mambo mengi, na wanaelewana zaidi muda unapofika muda wa umbea, wanapiga umbea hawa watu. Sasa muda ambao Lili amekwenda kutupa vichwa vya mbuzi ambavyo vilikuwa vimebaki katika mgawa huu kwenye shimo, ghafla kichwa kimoja kilikuwa kimerushwa nje ya shimo. Binti akawa ameogopa sana, akawa amemuita Yanto. Yanto alipofika hapo akachukua kile kichwa na kwenda kukitupa tena, lakini nguvu isiyoonekana ikaanza kumvuta kumpeleka shimoni. Lili akawa amefanikiwa kumuokoa. Ghafla mbuzi kibao walio hai walikuwa wametoka kwenye shimo hilo wakaanza kukimbia ovyo, ikabidi na wao kukimbia kurudi kwenye mgahawa. Wakiwa ndani ya mgahawa, mbuzi wako kila kona, dirishani wakaona kuna mizimu kibao. Lili anakuwa amevutwa hadi katika Jiko moja hivi la moto na moto kuwa umewashwa, lakini Yanto akawa amefanyikiwa kumuokoa kwa wakati. Wakawa wametoka nje wanakimbia mbio. Usiku huo Amara akamwambia dada yake kwamba asiwe na hofu, yeye pamoja na mjomba wake wanakwenda kupambania kumrudisha Ario katika ulimwengu wa kawaida, kwa sababu Andini alikuwa na wasiwasi juu ya Amara, lakini Amara akamwambia kwamba amekwisha kufundishwa na mjomba wake namna sahihi ya kufanya huo uchawi. Zoezi likaanza mara moja. Amara pamoja na mjomba wake wakawa wamelala katika majeneza tofauti. Ibada ya giza ikaanza, wakahamia katika ulimwengu mwingine. Sasa katika huo ulimwengu Amara akaenda moja kwa moja kwa mtaalamu Auo. Yeye akajifanya kwamba yeye ni mgeni, anahitaji huduma ya uchawi, anataka kumloga mtu mmoja. Sasa Auo alikuwa ni mkubwa sana kwenye haya mambo na akawa amegundua kabisa huu ni mchezo, hivyo akaamua kwenda nao kitoto kitoto. Upande wa pili, mjomba yeye alikuwa busy kutafuta sehemu ambapo ile hazina iliyofichwa na kuambatanishwa pamoja na picha za Ario iko wapi. Sasa akiwa huko, mara Auo akawa ametokea hapo. Mtaalamu akamwambia kwamba wewe, nimekwisha kukuonya mara kadhaa, nguvu zako sio kitu chochote kwangu. Mjomba akajaribu kumshambulia kichawi, lakini huyu binti alikuwa na nguvu za kutosha, we alimpelekea moto. Mapambano yakawa makali kweli kweli katika ulimwengu wa kawaida. Majeneza yakaanza kuelea hewani. Auo akawa amempiga mjomba vibaya sana. Mdau wa binti Amara akawa ameshikwa, huyu mchawi akawa amemuua mjomba hapo hapo. Mara moja katika ulimwengu wa kawaida jeneza la mjomba lilikuwa limeanguka chini, kuisha habari yake. Kriko, msaidizi wa yule mchawi Auo, akawa amemuua na yeye Amara mara moja. Andini upande wa pili akashuhudia na jeneza la mdogo wake lilikuwa limeanguka hapo chini. Andini akalia sana kwa uchungu, watu wamefariki dunia, ikawa ni huzuni, watu ikabidi kuzikwa. Andini akamwambia Yanto pamoja na Lilian kwamba mjomba wake aliwahi kumwambia kwamba namna ya uchawi huo unaweza ukakomeshwa kwa njia nyingine, japo sio njia salama sana, ndio maana mjomba hakutaka kuifanya. Hivyo ikabidi kulifanya hilo zoezi. Wakaenda mpaka sehemu moja, sehemu ambapo mtaalamu huyo alikuwa anapatikana huko. Wakamuona mtaalamu Auo akiwa anaruka kutoka kwenye jabali moja. Baada ya kufika hapo kwenda kuangalia akarukia wapi huyu, wanakuja kushangaa nyuma kumepigwa makofi, kila kitu kikawa giza. Wanakuja kuamka wanajikuta wote wamefungwa. Andini akawa anamuuliza huyu mtaalamu kwamba kwa nini amewaua ndugu zake. Huyu mchawi akasema kwamba nenda kamuulize mtu aliyenipa pesa, mimi nimefanya kazi yangu tu. Sasa muda wao wanaendelea na mazungumzo, kumbe Yanto alikuwa anachoma zile kamba kwa moto. Auo akasema kwamba mtu aliyempa hiyo kazi ni mwanamke tajiri, anaishi juu kwenye milima ya Ambro huko. Mchawi huyo akawa amemaliza kuongea hayo, akawa ametoka. Yanto akawa amefanyikiwa kabisa kukata kamba. Sasa muda mfupi baadaye, msaidizi wa Auo alipofika hapo akamkuta Andini hayupo, akiwa bado amezubaazubaa, akawa amezimishwa chapu kwa haraka. Watu wote watatu wakawa wamefanyikiwa kutoroka eneo hilo. Andini akawaambia kwamba yeye anakwenda katika nyumba ya Nara kwenda kumpambania Ario. Yanto pamoja na Lili wao waendelee kutafuta picha ama hazina ambayo imefukiwa na picha ya Ario eneo hili hili, japo ilikuwa ni kazi ngumu, lakini inabidi wapambane tu. Kweli Andini akawa amefanyikiwa kuingia katika nyumba ya mwanadada Nara. Akiwa ndani hapo akamkuta mme wake kweli amekaa kwenye kiti, lakini ghafla akasikia sauti ya makofi nyuma. Alipogeuka Ario katoweka, kisha akamuona nyuma ya sofa akiwa anagonga kichwa chake kwa nguvu sakafuni. Alipojaribu kwenda kumzuia, Nara akawa amepiga makofi, Ario akawa ameacha mara moja kufanya jambo hilo. Andini akamwambia Nara aache kumfanyia mambo mabaya kwenye familia yake. Nara akacheka asema kwamba mimi mbona sio mtu mbaya sana, mimi ni mtu safi tu. Akieleza kwamba yeye ukweli anamchukia Ario kwa moyo wake wote, kwa sababu licha ya yote aliyomfanyia huyu mwanaume, huyu mwanaume aliamua kumchagua Andini na kumuoa badala ya kumuoa yeye na kuishi naye pamoja. Andini akamwambia kwamba haijalishi umeharibu ndoa yangu, lakini pia umeondoa maisha ya ndugu zangu, mjomba wangu pamoja na mdogo wangu. Nara akasema kwamba mimi sio mharibifu, bali wewe ndiye mharibifu uliyeingilia mapenzi ya watu. Nara akawa amepiga makofi tena mara moja. Ario akaanza kumshambulia Andini ili kumuua kabisa. Andini akawa amepambana naye. Alipojaribu kumshambulia Nara, Nara akawa amepiga makofi tena. Andini mara moja akawa amepagawa na mapepo, akamwachilia Ario kurudi katika hali yake ya kawaida. Alafu akamwamuru Andini ambaye amepagawa na mapepo amuue Ario. Mara moja binti akaanza kumshambulia Ario bila huruma ya aina yoyote. Nara anacheka tu, ana enjoy the show. Nara akawa amepiga makofi tena, Ario na yeye akawa amepagawa. Hapa vitu vikaumana, wote wawili wakaanza kushambuliana vikali kinoma. Nara yeye anaangalia tu, ni show ya bure. Wakati huo huo, Yanto pamoja na Lili wakawa wamefanikiwa kupata zile hazina ambazo zilikuwa zimefichwa kichawi pamoja na picha za wahusika. Wakiwa hapo kwenye kutazama vizuri, wakawa wameona kwamba sio picha ya Ario pekee ndiyo ilikuwa imerogewa, lakini pia kuna picha ya mwanadada Andini iko katika mfuko mwingine. Wao walipokuwa wanaendelea na harakati, huku upande wa pili Andini pamoja na mme wake zina chapwa mbaya mbovu. Kabla wauane, Lilian pamoja na Yanto wakawa wamechoma vile vifaa vyote Kwa moto. Mara moja ile nguvu ilikuwa imekufa. Ario pamoja na Andini wakawa wameachiliwa na wakawa wamebaki huru. Nara akapiga makofi, vitu havijipi. Akawa ametambua kabisa huo uchawi umevunjwa, akawa amepiga kelele kwa hasira, akachukua kipande cha chupa akaenda kukata nywele za Andini ili kuendelea tena na uchawi. Andini akawa amelia kwa uchungu, akawa amefichua kwamba yeye ni mjamzito, ana mimba ya Ario. Hili jambo lilikuwa limemshika Nara. Binti akamsii Nara aiache familia yake. Nara hakusikia hivyo, akawa ameingiwa na hasira, akajaribu kwenda kumuua Ario. Mtoto mmoja akawa amefika hapo, anamuita Nara mama. Mtoto alipofika hapo anaanza kulia kwa Ario, anamuita baba. Sasa binti Andini anashangaa hili jambo ni nini tena kinatokea hapa? Ikawa imefichuliwa kwamba Nara alikuwa ameolewa na Ario kwa miaka 7 kabla ya mwanadada Andini kuolewa na Ario. Nara akawa amefichua kwamba kila kitu alichokifanya alikifanya kwa ajili ya mtoto wake na sio vingine. Alitamani mtoto wake asikuwe bila baba, na wakati babake yupo hivyo alikuwa anapambana baba yake arudi katika mikono yake. Akadai kwamba Andini ndiye aliyeharibu ndoa yake, lakini pia akawa amekiri kwamba wao wote wawili ni waathirika wa Ario. Baada ya kusikia haya, binti Andini akawa amevunjika sana moyo baada ya kuwa amegundua upande wa pili wa mume wake. Filamu inaruka mwaka mmoja baadaye. Hii inaonyesha wazi kwamba Andini pamoja na Nara pengine waliamua kuyaacha tu haya maisha yaendelee. Sasa mwaka mmoja baadaye, Ario bado yupo hai na sasa yuko na mwanamke mwingine tena. Yaani imeonekana kwamba Ario ndiyo maisha yake yalikuwa hayo. Anaoa mwanamke, baada ya kumzoea anahama, anaenda tena kuoa mwanamke mwingine. Baada ya miaka kadhaa anahama, anaenda tena kuoa mwanamke mwingine. Sasa siku hiyo Ario alikuwa ametoka na mchuchu mwingine unaitwa Sundari. Wakiwa hotelini wako kimahaba zaidi. Wakati huo huo, kumbe kuna mwanamke mwingine. Yeye akaenda moja kwa moja kwa mtaalamu au akamwambia kwamba mtaalamu huyo afanye uchawi wa kifo dhidi ya mwanakaka Ario. Mtaalamu haachi pesa kama kawaida, akawa amefanya jambo hilo. Sasa muda huo hotelini kule Sundari yuko bafuni. Wakati huo Ario anamsubiri kwa hamu kweli kweli, yani anachokiwaza yeye ni kilimo mdondoko tu. Kweli harakati zikaanza kufanyika hapa. Ario anakuja kushtuka, Sundari kabadilika na kuwa pepo mara moja, akawa amemuua kwa ukatili sana huyu bwana kaka. Sundari mwenyewe halisi, kumbe bado alikuwa bafuni anajiandaa, anakuja kutoka anamkuta Ario kushi na Ibabu G. Filamu inaishia hapa, lakini wakati ambapo majina yanapanda kwenda juu, tunaonyesha kwamba Andini alijifungua salama mtoto wake, na kwa sasa yeye anaishi pamoja na Yanto pamoja na Lili na wanaishi pamoja. Filamu hii inaishia hapa. Tafadhali subscribe, like, comment. Karibu Swahilimaktaba.